My people, mazee, karibuni sana to another piece of umbea, guys. Today weather imetutoa mahali tunakuanga. Tuko hapa kidogo kwa giza and I hope you guys mnatusikia mkiwa penye mko. Kamera iko mbali sana sana sana. So guys, nawapenda sana. Make sure to subscribe, like, comment and share. Hapa ni nyumbani. So guys, with me niko na two guests, two people that you know and sijui kama mnawafahamu vizuri, but I'm sure you know their history and their story. Levo, vipi Pastor Levo?
Poa sana.
Uko chonjo?
Always.
Kabisa.
Kabisa.
Mwende, habari yako?
Mzuri sana.
Uko sawa?
Sifurahii na hii maneno, siko sawa.
Juu tumekuwa na yeye ukavuruga ukavuruga ukavuruga, siku understand. Are you okay?
Kwa sahii niko katikati. Siwezi sema niko sawa kabisa.
Kwa nini?
Sifurahii na hii story yake.
So najua unashangaa who is this, but maybe by the looks umejijazia ama kumekuwaje?
Nishaimuona, namjua.
Eh?
Namjua.
Unamjua kivipi?
Si ni bwana ya sistangu?
Ehe.
Yeah.
Umejua because of hali yenye yako ama umejua kwa nini?
Kwa hali yenye yako niliambiwa na nimekuja kuconfirm. Yeah.
Levo.
Na ni ukweli.
Yes.
Ni ukweli nimeona alirogwa na sistangu ako na hiyo matiti. Yeah.
Levo.
Yes.
This is the family where your wife came from.
Nimemsikiza.
Umesikia?
Nimemsikia.
Levo ukimwangalia, sijui kama director unaona vizuri, mali ndio hii. Like this is her state, eh? Na hii si bra. Eh? Siwe ni msichana, guza uangalie.
Ndio.
Guza tu, unaweza kuja hii side ndio kamera isione mgongo. Hii matiti ni ya ukweli.
Na ni ukweli. Mwanaume hadi anamea matiti. Hii ni uchawi ya aina gani kweli?
Unaweza chungulia hapa. Ndugu usiogope, let us help, eh?
Hebu acha niko ni ukweli.
Najua anafinya nasikia uchungu.
Pole.
Akifinya mtu nasikia uchungu.
Ni ukweli, ni ukweli. Pole.
So you can now sit down, eh? Nilikuwa nataka uconfirm, you confirm everything. Umesikia? The more tunakaa, the more matiti inaenda ikikuwa kubwa. Umenipata? So vile nimekuambia, hiyo matiti every minute the more tunakaa, the more inakuwa kubwa. And this is your sister that caused it. Ndio maana sorry for that. Ndio maana nimekuambia uguze matiti vizuri, upapase, uchungulie, uconfirm because you are a woman, wewe ni girl child, si ndio? So that uone it is true. Umepata?
Ni ukweli matiti iko.
Hiyo matiti ni ya ukweli ama si ya ukweli?
Ni ukweli, ni ya ukweli.
Yeah?
Ni ya ukweli hiyo. Inakaa ya mwanamke kabisa.
Yeah, na nimekuambia ilianza kama hii yako, ilianza kidogo, the more mambo inazidi kukua moto, inaenda ikikua kubwa.
Na unasikia uchungu kweli?
Si ndio imenisumbua hiyo uchungu imenisumbua for long. Sasa sijui kaa dadake utanisaidiaje.
Leo naamini itakuondokea kwa jina la Yesu. Tutatumia holy water. Tujaribu yuzi, tutajaribu leo. Kama kweli Mungu wako, tumsaidie leo hii hiyo matiti muondokee.
Unajua kitu moja, nilikuwa nimewambia mpaka niite Pastor Isaac na kuanga na pastor mwingine tunaombanga naye pamoja, wakasema hawataki pastor, they don't want, sijui kama ni mimi ama ilikuwa nini, Levin, Levo.
Kulingana na venye walikuwa wanataka, target yao ilikuwa nataka niende ushago. Sijui ndio niombewe huko. But nikasuggest huyo dadako akuje kwanza ndio tusettle hii mambo. Hivyo ndio venye kulikuwa.
Na sasa huyo sistangu mliongea naye alisema atakuja akusaidie.
Mi hata tukiwa hapa naye mara ya mwisho hata sikumbuki nini ili happen. Nilijikuta tu mahali penye sielewi ndio nikafind direction ya kunipeleka penye najua.
Sasa wakisema wakupeleke ushago kweli hiyo si solution.
Ndio nilikuwa nawaambia kwenda ushago na hii matiti sio solution.
Hiyo si solution. Kwani huyo pastor wa ushago ako na nini?
Mimi sijui ndio maana unajua for 7 years mi sijaenda huko. So sielewi shida ile.
Unaona umerogwa hata wewe. Umerogwa na huyo sistangu.
Na nimekaa karibu.
Hujaimpeleka kwa mama yako.
Saa ilikuwanga nikipanga kumpeleka, all of a sudden kuna kitu itatokea na hiyo story inaisha.
Alikuroga basi hiyo uchawi haikuanza saa hii.
So sielewi hadi shida ilikuwa nini.
Umerogwa kweli. Sasa tutafanya hivi. Kuna Pasta wa ukweli wako Nairobi. Kitu tutafanya, tutachukua holy water.
Unajua kitu moja before hata tujaribu na holy water, nataka uelezee sister yake penye beef, as in where it all started, eh?
Tujaribu nayo leo hii.
Ndio asibaki kwa giza na
Juu mimi wakioana walianza tu maisha vizuri hata before wapate mtoto.
hata nyinyi hujamjai letwa kwenyu kwa huyu.
Nilikaa kwake wiki moja. Nilikaa kwake ndio nikaenda ushago. Walikuwa wanaishi tu vizuri, hakuna kugombana, maisha tu mazuri. So hii kukorofishana sijui ilianzia wapi hadi wakafikishana hapa. Hadi akarogwa ako na matiti, sijui.
Ya matiti umesema iko na uchungu ama iko aje?
Yeah, matiti the more inaendelea kukaa, the more inafura na uchungu inaongezeka. Hata kulala siku hizi sio rahisi kwangu.
Eh?
Kulala siku hizi si rahisi.
Yuzi, tusaidie huyu mjamaa hapa.
Unajua purpose yako yeye kukuja hapa, purpose yako kukuja hapa, najua hata maybe huamini huyu, you don't know.
Mi sai siwezi amini mtu, hata we Yuzi saa hii I cannot believe anything.
Najua inakuuma.
Najua ndio maana tunakwambia saa hii tuko hapa tutafute suluhisho because sister yake ndiye alisuggest, huyu ni sister yake.
Inakuuma, najua.
Na mimi hata before nijue ni mtu wa ukweli nilimpatia holy water. Umenipata?
This is a new day, but hii ni siku ingine.
Vile unasema it is
Huwezi elewa. Huenda ni yeye but mimi hadi mimi nimechoka.
Simtumii hata hiyo holy water saa hii. Ni mimi ni sister ule mwenye uliona.
Mimi hata kama ni hata anapanga kuja kuniua, mwambie akuje. I'm tired but.
na ameapia tena kwako?
As always amesha akiniambia turudiane. Nikienda kuinua mdomo niongee, mdomo inafanya kuongea but maneno haitoki. Sasa sauti yake ndio ya kusema.
Unaona sasa venye alinifanya, venye aliniroga ile siku.
Na uko sure huyo ni sister yako wa ukweli?
Ni yeye tulizaliwa naye. Sasa kitu iko ndani yake ndio different. Kenye kinamtumia sasa. Hiyo shetani iko ndani yake inafaa itolewe.
Okay, na nikuulize mukigrow alikuwa na hiyo bado mavitu ama?
Kila mtu akuwe free. Kusema ukweli hapana. Venye anasema uchawi hadi mama anajua. Yaani siamini kama mamangu ni mchawi pia yeye. Vile namjua. Yaani siamini bado. Nikirudi nyumbani nitaenda kwa kila kona nijue kama hiyo uchawi iko kwa hiyo nyumba yetu. Nizunguke hiyo compound mzima nikimwaga holy water. Nijue kama ni ukweli mamangu ni mchawi pamoja na sisi.
Unajua nyinyi Wakamba hatuwaoni vizuri.
Najua hatuaminiki. Tunajulikana tukiwa wachawi sana, lakini kwangu mimi haki sijui. Mi si mchawi. Mi si mchawi.
Kuna hakika?
Mi si mchawi.
Levo. Yes. Mamako yuko Nairobi bado ama alienda?
Mamu yuko around. Mamu yuko around. Ako tu bado huku town, bado sijapanga venye anaenda. Cause alisema ndio arudi nyumbani lazima arudi na mimi. But mimi nimeonelea tutafute solution.
Hiyo si solution. Usiende nyumbani kufanya nini? Kwani huyu pastor ako na nini? Pastor wa nyumbani ako na, kwani mapasta hawako Nairobi kusema tu?
Ndio niliwaambia wakiwa na shemeji yangu hapa.
Usiende.
Nikawaambia wanitie dadako to solve. Dadako venye alitokea. Yaani yozi nakwambia maneno ziyofanyika. Bana acha tu nikufe. Sioni hata maana.
Kitu iko ndani yake, ni kitu iko ndani yake inamtuma. Yaani afanye tu vitu mbaya mbaya. Lakini tutajaribu na holy water. Mi najua itafanya.
Na wewe mwenyewe huyo pastor unaambia wenye unajua kitu moja, I don't want sorry, I don't want to do something against what they want. Mi nilikuwa nimeuliza mpaka mamake, nilete Pastor Isaac ama nilete mtumishi basi muombe pamoja, wakakataa.
Wakakataa.
This is what they said. Can you tell her what they said? So ndio asisikie kama na build story.
Walisemaje mama?
Okay, mimi waliniambia sijui tuende nyumbani, kuna pasta huko, sijui pasta strong, sijui atang'ang'ana na hizi vitu ziishe. But kwangu mi niliona hiyo haiwezi. Nilikuwa najaribu kuambia but wanaona ni kama nawasumbua. Na wanaona ni kama niko na kichwa ngumu. So mimi mambo ya ushago, sijui pasta wa ushago, sijui nini, mimi sitaki.
Usiende. Usiende.
Mi nataka hii maneno ikiishia iishie huku Nairobi juu ilinipata nikiwa huku Nairobi. Iishie huku Nairobi ndio nikienda hivyo nyumbani niende nikiwa sawa. Itakuwa aibu hata kwa boma watu wakiniona na matiti kwa
Usiende nyumbani. Tutakutibu hapa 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 na pastor.
Yeah?
Ama na holy water.
Director wapi holy water? Sema niletewe.
Because unajua kitu moja, we are trying to solve and
Niko na imani holy water itafanya na hii kitu itaisha. Si hata mimi si sistangu alinifanyia hivyo. Kumaanisha hana nguvu yoyote kubwa. Ndio anaanza uchawi, ndio anaanza. Mi
Umejaribu hata maombi siku hizi unaomba nini?
Sasa nitaomba nini Yuzzy, na nilikuambia ni hii scenario dad, cheki hii scenario ikinipata, nilikuwa mahali nikiomba.
pia wewe uko na imani kidogo, ni imani kidogo uko nayo.
I was praying to my God, ule Mungu mwenye najua. But unfortunately kama
Thank you, thank you.
hizi vitu zilinipata nikiwa naomba Mungu, does God care about me?
He cares.
Anijali. So wacha ikae. Mi hata
Sasa kenye tunafanyanga, unajua kazi yetu ni kuamini tu.
Yes. Mi naamini
Tunaomba.
Yuzzy nimeamini since hata before nimuoe, before nioe nimeamini.
atakuishia siku ya leo.
Tumezaa mtoto 2 years. Nimeamini bado.
Unajua kitu moja Levin, Levo, uko na very weak faith.
Hai, hai, hiyo sio weak faith Yuzzy.
Iko chini, si imani yako iko chini.
Hizi shida zilinipata nikiwa in Christ.
Itakuishia leo. Leo hiyo matiti itaisha.
The first and foremost day yenye hizi vitu zilinipata nilikuwa naomba. Sasa hiyo inamaanisha nini? Mungu ajali.
Na mimi nauliza the first, unasema the first day nini nini?
Nilikuwa naomba. Nilikuelezea nilikuwa naomba. Ndio hii maneno ikanipata.
Si ukuwe kama Ayubu. Kwani hujaisoma Biblia?
Nimesoma Biblia everything, story zote nazijua.
Si ukuwe kama Ayubu, aliteswa pamoja na watoto wake, magonjwa akatupiwa, lakini alisimama imara na Mungu. Mbona wewe? Mbona usiamini Mungu?
Huyo Ayubu hakuwa anatokelezewa. Huyo Ayubu hakufura matiti. Huyo Ayubu alikuwa tuna shida zake.
Alitumiwa magonjwa, magonjwa, mwili yake hata hakuwa na
Alikuwa na shida zake na mimi hizi ni zangu. Mtu ananitokelezea shetani.
una imani. Huyu jamaa hana imani, amerogwa hadi akili. Umerogwa hadi akili, lakini utapona leo. Shika tu imani.
Wewe unajua, unaelewa uchungu nasikia?
Chukua tu imani. Najua.
Au huwezi jua.
Najua.
Kwani unaona kama wameungana njama ya kuwa kumaliza
Nakwambia siwezi amini. Huenda ni yeye. Utajuaje si yeye? Huenda ni yeye ako hapa.
Tumia hiyo holy water.
Kwani nani amjui?
Tumia holy water.
Ha.
Use
na ile
Hao
tumia.
time unasema huwa anaapia aje?
huwa anakaa mtu like kwa giza usiku. Ukiamka hivi unapata light imeashwa. Amesimama amekaa hapo kando kwa kitanda. Penye utainuka umuone unasikia ushaamka. Anambia mimi nishaamka.
Kwani anakujanga na kuwatch?
Si mi hadi sielewi cause mi ni ustuka napata light imewaka. Nikiangalia angalia hivi either kwa amesimama hapo kwa mlango ama amekaa hapo kwa kiti. Nasikia ati Baba Melik ushaamka. Nikienda kuinua hivi mdomo nimjibu, it's like mdomo ina move but maneno haiwezi toka.
Venye alinifanya.
So sielewi.
Venye alinifanya.
Goja, alafu goja tusikie. Alafu anakufanyia nini after amekuamsha? Yeye anakuamshanga ni wewe unaamka.
Sasa hapo sijui kama niende huu niamsha ama ni uamka mwenyewe. Cause mi ni hufanya tu kustuka. Nikistuka nikilala mi ni wachaka nimezima bulb ya bedroom. But nikiamka ni pata imeshaashwa. Ikishaashwa nikipata tu imewaka obvious sasa najua ashakam. Naangalianga kwa mlango ama hapo chini hapo kando penye niweka miguu yuko amekaa hapo. Nikiinuka hivi unasikia ati Baba Melik ushaamka. So it's like nikienda kumjibu maneno haitoki. Mdomo ina move tu lakini hiyo sauti kutoka huwa haitoki.
Uko na uhakika gani sauti huwa haitoki?
Sasa unajua mtu ukiongea huwa unajisikiza.
Unajaribu kuongea na yeye?
Wewe ukiongea si unajisikiza. But sasa mimi hiyo masaa nikitaka kuongea ni mjibu, mdomo ina move but sisikii.
Maneno itoki.
Kwangu sisikii maneno ikitoka. So unaelewa.
Venye alinifanya.
So ni kuwa tu confused. Yaani yeye yuongea vitu zake, ananiambia niliacha mtoto, mtoto anahangaika. Saa hii hata akiniuliza mtoto ako wapi sijui. Mimi nimekaa hapo nimefura kifua. Dawa rahisi ni kurudiana.
Amesema mtoto amemfanya kama jini, huyo si mtoto. Sasa hadi unashindwa msichana anaongea vitu gani Yuzzy? Yaani msichana anaongea maneno ingine hadi unashtuka. Mi hadi nilikuwa nataka kumpiga kama sio wewe. Eh?
Okay, hebu kidogo, wacha tusikie.
Ha?
Unajua huyu anatokea kwa huyu, nataka kujua what else happens.
Yani hivyo as in akikam anakam na maswali tu za ujinga in a way that siwezi respond. Mi ni ushanga mbona siwezi respond. Ni utaka hata at least aniachie ka chance to discuss, hata heri tukiwa hivyo wawili at least tunaweza elewana. But hiyo chance ya kurespond one party.
Ye huongea mambo zake, sijui mtoto, sijui unaniletea mamako, sijui shemeji yako, sijui wanipige, lakini hati hizo zote hazitanitisha. Mtoto sijui anahangaikia wapi, hata hujui mtoto wako ako wapi, anakaa maisha ingine mbaya. So nikisikia mtoto anakaa maisha mbaya nakuwa na ile force ya kumjibu, but sasa huwezi mjibu Yuzzy, huwezi mjibu.
Gani mbaya.
So
Na nikuulize, anakujanga na ubaya ama inakuanga vipi?
aje kuja na ubaya. Ye yu kuja tu na ile majigambo yake. Nikiamka kama amekaa, anainuka, unasikia ushaamka. Wewe uko hapo unalala, unaenjoy maisha, hujui mtoto wako ako wapi. Unakaa hujui mamako saa hii penye yako nini inamhapenia. So ile yenye unafeel uchungu hata pia wewe. Naacha situation yangu mimi, naanza kufeel situation ya watu wengine, mtoto, mama, shemeji. Sasa niko na hofu, yani hata hii maisha saa hii haina amani. Completely hakuna amani. So nilikuwa nataka tu hii situation ikiisha, nipate tu pastor ule mwenye ataniombea, aniombee. Sitaki kuishi kwa nyumba ya mtu. Nataka tu hata niende nikae tu church. Hiyo maisha ingine
Sasa hiyo kama hiyo church mlikuwa pastor wa hiyo church hakuwa na notice.
Mbona hakukusaidia?
sirudi kwa hiyo church.
Mbona hakukusaidia?
Ule pastor mwenye atanisaidia hii situation iishe, huyo ndo pastor mimi nitafuata.
Huyo wenu mbona hakukusaidia?
Na huyo pastor hata sitaki hata kumsikiza. Yaani
Maanisha anadanganya watu.
sasa kama nimekaa na huyo msichana kwa hiyo church for 7 years, for real. Pastor yule mwenye anatuconnect spiritually hajawahi notice. So huyo ni pastor kweli?
Huyo si wa.
Na unaelewa Nairobi most of
Mbona hamtaki tulete pastor? Why is it that you don't want? Mbona hamtaki?
Ah, mimi nataka upasta.
sio, unajua pastor kukam sio issue. But huyu pastor angekam kama hii situation yangu kwangu imeisha.
Saidia
Eh?
Unajua kitu moja, unajua maombi, unajua wewe sasa uko na shida moja. Do you believe in God?
Hatujakataa hiyo. I believe in God.
Ama you believed in your pastor?
Huyu imani yake iko chini kabisa na sioni venye tutamsaidia.
I believe in God.
Huh?
Imani ndio iko chini.
Nimuite nani? Nimuite
Hata ulikuwa unaenda kanisa kuangalia watu wewe. Ni nini mlikuwa mnaenda kufanya
sio hivyo. Nimekaa church for 7 years with this girl, with this your sister.
So what? Watu hukaa kanisani na wasaidiki wako tu kuenda kukalia viti watoke.
Nimekaa naye 7 years. Bado after kukaa 7 years, si wewe ona kitu imetendeka.
Ona kitu ulikuwa unaenda church.
So si hivyo, mimi nilikuwa naomba.
Una imani, maombi yako isaidii.
Nilikuwa naomba. Nilikuwa naomba, lakini sasa situation kunipata in prayers. Ai, hata Mungu hakujaribiwa hivyo.
Uliachana nayo. Ona imani yako ndio iko chini.
Si imani.
Kuna situation huwa Mungu anajaribu mtu aone kweli imani yake iko wapi.
But hii siku angenijaribu na mtu mwingine, my wife kuwa mganga, my wife kuwa tu mchawi.
Na imani yako iko chini huyu.
Sasa bibi yako ndiye mganga hapa niko kuendea amekuendea.
Sasa kama ananitokea ni nani mwingine?
Umerogwa, umerogwa hadi akili.
Ni nani mwingine?
Anatumia tu akili yako tu.
Huyo mambo yake bana.
So what we are going to do, Levo, sisi tunafanyanga kazi with one faith na tunaamini tu sisi hatuwezi fanya miracles.
Hatujakataa kuamini ni muhimu. Mi nilikuwa nimeamini, nimesaidia. Bana, ile church nilikuwa nimejenga youth bana. Church ilikuwa inajaa ma youth kushinda watu wame grow up. Kupitia kwangu, natembea kwa mitaa, unaelewa venye Nairobi iko na vijana wenye wanasumbua. Na watembea na waombea wenyewe wanaona this, huyu anaweza tusaidia. Na wasaidia bana hadi kuwa na imani, kuwa na imani, lakini si nimewatoa kwa mashida kujiingiza kwa shida mingi.
Wako wapi sahii? Uko na shida sahii, wako wapi?
Ndio maana nilikuwa nakuelezea, nilikuwa nakwambia what we do, sisi we don't perform miracles and we will never perform miracles.
Wako wapi?
What we do, sorry, what we do, we believe that there is God in heaven na kila kitu itakuwa sawa. So usikuwe mtu
Yuzi unajua shida, kitu moja pia uelewi, hii situation haijakupata.
najua na, mimi ndio maana nakwambia unisikize at least
Situation ikikupata, hii situation ikikupata ndio utajua ugumu uko hapa, kusema ukweli.
Huyu hajui kitu unajua anaongea huyu.
Hii situation haijakupata.
Huyu imani ndio iko chini, hajielewi.
ndio maana nakwambia, unajua bro, tuko hapa tusaidiane, si ni kweli?
Sijakataa, mimi
Aliroga hadi akili.
Sikiza nikwambie, tuko hapa
sijakataa.
Utakaa hapo, eh?
tusaidiane. Na kama kusaidiana, sisi kama Yuzzy Comedian Team tunatakanga tunamaliza kitu ikiwa na suluhisho, si kuacha katikati.
Okay, so
Bro, sikiza, mi tukipatana na wewe haukuwa na matiti, si ni kweli?
exactly.
Haukuwa na matiti na hatuwezi achana na nyinyi, hata kama nyinyi familia yenu mnatupusha we, mnatupoteza kama nyinyi wenyewe hamtaki tuwasaidie.
Na mimi mwenyewe I was involved in that. Hata Mungu ataniuliza ulifanya hii kitu na lakini hukufanya, hukutamanisha, hukutamatisha. So aim yangu hapa hivi, it's the way, hata kama hamtaki kusaidiwa, mimi nitajaribu my part, the rest ikitokea na huko nyuma mimi nisiwahi ulizwa swa. Mimi I did my part. So bro, hapa vile unaona I have some holy water hapa hivi.
Hizi hata achana nazo.
Sikiza nikwambie.
Hizi hakuna kitu zitafanya.
Unaona imani yake?
Si ndio maana nakwambia unisikize.
Hizi vitu hakuna vitu zitafanya.
Tulia, tulia, tulia. Si utulie tukusaidie wewe. Hii holy water ilinisaidia sister yako, bibi yako I mean, bibi yako ameniroga hadi nikashindwa kuongea, tulikuwa tupigane naye. Sijui alinifanya aje, niliona tu akifanya vitu zingine hivi. Mimi kushtuka tu siongei, nashindwa kutoa maneno. Hii ndio Yuzzy ameniambia wametumia hii hadi nikaongea, hadi naongea saa hii. Sasa mbona una imani na mimi ni
Hiyo ilikuwa kuongea, si kumea matiti. Hiyo ilikuwa kuongea, kuongea ni normal.
huyu atasaidikaje?
Shemeji yake amefika. Leta. Shemeji ako wapi? Yes? Shemeji amefika, unajua labda shemeji yako atakuambia uelewe. Shemeji amefika? Ama? Ako wapi shemeji?